Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwa majina naitwa Ruta Rucharaba, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bwana Ladislaus Kamoli, lakini pia ndio mratibu wa mashindano haya ya Bona Segerea Cup 2022 2023.
Mm. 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 Mm.
Nimeambatana na mwenzangu, mratibu mwenzangu ambaye atajitambulisha hapo baadaye.
Sawa. Sawa, mratibu karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mshauri Barandu, ni mratibu wa mashindano ya Bona Segerea Cup ambayo sasa yanaelekea katika hatua ya nusu fainali.
Mm. Mm.
Asante sana.
Okay, sawa. Okay, karibu sasa tuzungumze hapa. Mashindano yamefikia hatua gani mpaka hivi sasa? Na hatua nusu, amini hatua ya 16 bora ilikuwaje kwanza? Ilikuwa ya namna ipi?
Tunaanzia hapo tulipoishia, kwamba mara mwisho tulikuja hapa tukaeleza kwamba tunaenda hatua ya 16 bora ambayo ilikuwa ya aina yake, kwa sababu mashindano ya Bona Segerea Cup ni mashindano ambayo kimsingi yamekuwa ya kuvutia, mashindano ambayo yamekuwa na tija kubwa kwa vijana wa jimbo la Segerea.
Tunaanzia hapo tulipoishia. 16 bora, yes. Mm. Mm. Mm.
Timu zilichuana 16 bora tulifanya, timu zilichuana vizuri, zikatoka 8 zikabaki 8, zikacheza robo finali, na robo finali tumemaliza, na sasa hivi sasa tunaelekea hatua ya nusu finali.
Mm. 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 Na kuna wale ambao unakuta labda wamepata yani walijizatiti kabisa kwamba wao wanaweza wakafika fainali, lakini mwisho wa siku wametokea hatua 16 bora. Hapa kukuwa na changamoto au na maneno maneno, unajua haya mambo huwa yakosi lawama na vitu vingine kwa huyu ambaye sasa ametoka ameshindwa kwenye mashindano haya ya kuingia robo fainali.
Hatuwezi kusema kwamba hakukuwa na changamoto, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha yetu, lakini kwa maandalizi mazuri na mwongozo mzuri ambao tulipewa na mheshimiwa mbunge, kusema kweli mashindano yetu yameenda vizuri.
Mm. Yes. Mm.
Timu zilikuwa 64 toka mwanzo, na mwisho wa siku anashinda mshindi mmoja ndo anayepatikana kuchukua kombe.
Moja. Yes.
Kwa hiyo kwamba zile 64 zilicheza zikatoka 32 zikabaki 32, zikacheza zikatoka 16 zikabaki 16, na 16 zikacheza zikatoka 8 zikabaki 8, 8 tukaingia robo finali zimecheza zikatoka 4 zimebaki 4.
Nane, yes. Mm.
Kwa 4 zilizotoka watu wameridhika, kwa sababu mheshimiwa mbunge ameweka utaratibu mzuri, aliweka kanuni kwa watu wanaingia kucheza. Kuna waamuzi ambao ni standard kabisa ambao tumepewa na shirikisho la mpira wa miguu, chama cha waamuzi cha mpira wa miguu hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam DRFA, wanachezesha vizuri, kwa watu wanalizika, hakuna kama anafungwa, wanafungwa kihalali, wanatoka wanalizika, wanapeana mikono.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nafikiri hata watazamaji wanaokuwepo uwanjani wanaona kwamba changamoto zingine sasa huwezi kumuridhisha mtu, anakuwa amekusudia kwamba nitaenda finali, akifungwa atalalamika, waamuzi wametuonea hapa na hapa.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Lakini kimsingi hatuna ile changamoto ya moja kwa moja kwamba mpelekea bwana watu wamegoma sio nini, hapana.
Okay.
Wameridhika kufungwa.
Kuna mratibu, kuna swali moja ambalo niliulizwa, kuna siku mtu aliniuliza baada ya kufanya na kipindi na mratibu hapa, akasema kwamba haya mashindano yalikuwa yanalenga haswa nini? Yaani timu ili ichaguliwe ingie katika zile 64 walikuwa wanazingatia au mlikuwa mnazingatia kitu gani?
Kikubwa ni uwezo, na ndio maana katika mashindano haya moja ya kanuni yetu kubwa ni kwamba ni mchezaji atokee katika jimbo la Segerea.
Mm. Mm. Basi.
Hiyo ni kanuni ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa.
Mm.
Lazima atokee katika jimbo la Segerea, unaona, kwa maelekezo ya mheshimiwa mbunge mwenyewe, kwa sababu tunataka tuinue vipaji kutoka huku chini kabisa, kutoka mtaani, na ndio maana mashindano haya yalielekea moja kwa moja katika mitaa.
Nasegerea. Mm. Mm. Mm.
Mashindano haya timu inasimamiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yaani tunamtambua ndo mwenye timu huyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo yamekuwa na nguvu kubwa sana katika hilo. Kwa hiyo moja ya kanuni yetu ni hiyo, na tunaelekea huko sehemu nzuri kabisa, na tumeviona vipaji katika jimbo la Segerea kwa kweli.
Na tumeona mligawa jezi.
Yes.
Nafikiri hili kitu hatukukiuliza, lakini mtu anapoingia katika uwanja kucheza kuna baadhi ya vifaa vile vidogo vidogo huwa vinatokea, huwa wanapata mfano maji na vitu vingine. Kuna vifaa vidogo vidogo nafikiri unavifahamu. Hivyo vipi na nyie mlikuwa kuna msaada wote au timu inajitegemea?
Kwanza tunapenda tupate nafasi ya kuzungumza hili pia kwamba kwanza mashindano haya yanadhaminiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli kwa 100% pasipo kupata support yote nyingine, ila pia milango imekuwa iko wazi kwa mdau yoyote anaweza kuja kutoa support yake.
Ndio.
Na katika swali lako jibu lake ni kwamba vifaa vya kawaida vile kama maji na nini vyote huwa vinapatikana tukiwepo pale uwanjani.
Yes.
Yes.
Okay, na waliuliza hivyo kwa sababu waona kwamba timu ni nyingi sana. Je, inakuwaje hizi kuzicombine zote timu kuzishikilia? Inawezekana lakini kuna vitu labda vinatolewa au wanagharamikia timu wenyewe. Basi majibu mtazamaji hayo umeyasikia kutoka kwao. Ehe, sasa hatua ipi ambayo imefikia sasa saizi mashindano ya BONNAH SEGEREA Cup? Hatua ipi imefika sasa?
Hatua ya nusu finali.
Nusu finali.
Tumefika hatua ya nusu finali na itachezwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu 2023 ambayo ni Jumapili.
Okay. Na viwanja gani?
Viwanja vyetu viwili ambavyo tunavitumia alivyovichagua Mheshimiwa mbunge kulingana na jiografia ya jimbo, alichagua uwanja wa Tabata shule pale unatumika, lakini kuna uwanja wa shule ya msingi Yombo huko kata ya Kiwalani. Kwa ni viwanja vile ambavyo tumevitumia katika mashindano haya. Kutoka mwanzo tulikuwa na viwanja vingi, baada ya kuingia 32 bora tukabakisha viwanja viwili. Kwa ni viwanja ambavyo tumevitumia na tunaendelea kuvitumia mpaka hatua hii ya nusu finali.
Okay. Na ulizungumza kwamba kwenye changamoto huwa hazikosi. Katika ile hatua, amini robo fainali kwenda nusu fainali, kuna timu yoyote ambayo labda ilihisi kwamba haijatendewa haki ikakata rufaa?
Hapana.
Hakuna.
Hakuna timu iliyokata rufaa. Kama nilivyoeleza kwamba malalamiko yatatoka kwa mashabiki, kwa sababu hakuna mtu anaenda vitani kushindwa.
Yeah.
Kila mtu anaenda vitani kushinda. Akifika pala akipigwa, anaangalia amepigwa kihalali, analizika. Wachezaji wanapeana mikono, wanalizika. Kwa hiyo hatujapata rufaa kutoka timu yoyote kusema kwamba tumeonewa. Hapana, wote waliotoka wametolewa kihalali.
Na hivyo unasema viwanja vipi ambavyo vinatumika?
Uwanja wa shule ya msingi Yombo na uwanja wa shule ya msingi Tabata.
Yes. Okay, na usalama ukoje labda kwa kuelekea nusu fainali, usalama wake hivyo viwanja?
Usalama ni mtoka kama tulivyoanza, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba mashindano haya ni mashindano ya mheshimiwa mbunge. Unajua tukisema mheshimiwa mbunge watu waelewe yani uzito wa mashindano. Sio sema mheshimiwa mbunge akasema yameandaliwa tu kienyeji kienyeji.
Sio yameandaliwa kienyeji tu.
Ni mashindano ambayo yako standard, yameandaliwa, ulinzi upo toka nilivyokuja hapa. Kama nilivyosema na timu mwenzangu kwamba moja ya sifa ya timu kama ulivyomuuliza ilikuwa ni lazima iwe timu ya mtaa.
Ya mtaa.
Mtaa unasimamiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Mwenyekiti ndo msimamizi wa ulinzi na usalama wa mtaa wake. Hiyo ni sifa moja hapo kwamba wenye viti wenyewe kwanza wanatuhakikisha usalama wa timu yao wakija uwanjani. Lakini la pili, mheshimiwa mbunge alituelekeza tutafute ulinzi. Ukikata kibali cha mashindano, moja ya vigezo unavyopewa ni kuhakikisha unawasiliana na watunza usalama ambao ni askari polisi. Kwa hiyo kibali kile unakipeleka polisi, polisi wanakuja kutuletea ulinzi. Kwa hiyo hatua zote tumekuwa na ulinzi ambao hakuna zikiletwa fujo za wapita njia, wale wanatusaidia kuzituliza. Kwa hiyo ulinzi uko vizuri, tuna askari polisi wanatusaidia, na tupende kutumia nafasi hii kuwashukuru sana jeshi la polisi, hasa kituo cha Tabata na kituo cha Buguruni.
Okay.
Wametusaidia sana, wamekuwa wakitutetea defender mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Wanaanza kucheza defender alipo mpaka tunakamilisha, mpaka wanamaliza, watu wanacheza kwa usalama tu, amani iko safi kabisa.
Mpaka namaliza. Kulinda amani. Okay.
Watu wanashangilia, watu wanataniana uwanjani, mchezo unachezeka.
Okay. Haya mashindano yana mshindi wa tatu.
Ndio.
Inapofikia nafikiri kwamba timu mbili ambazo zinacheza fainali na kuna mmoja anatakiwa atafutwe kama mshindi wa tatu, si ndivyo?
Ndio.
Hili linafanyika katika viwanja vile vile au mtatafutiwa kiwanja kingine tofauti na hicho?
Kwanza tuseme tu hizi timu zote nne zilizoingia tayari tuna timu ambayo itakuwa ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ya pili na ya tatu ya.
Kwa hizi timu zote zilizoingia hizi zina zawadi kwenye ile milioni 10, hizi zote nne hizi zinashindania kupata. Wa kwanza apate milioni 5, wa pili apate milioni 3 na watatu apate milioni 2.
Ndio.
Viwanja tulivyosema kwamba tutatumia viwanja viwili, Yombo na Tabata.
Yombo. Ndio.
Ndio tunacheza nusu finali, Tabata shule.
Tabata shule.
Tunacheza nusu finali hiyo Jumapili.
Okay.
Na baada hapo tutabakisha uwanja mmoja sasa ambao ndio uwanja wetu wa kucheza finali ambao utakuwa uwanja wa shule ya msingi Tabata.
Wa kuchezea fainali ambao utakuwa ni upi? Okay.
Kwa hiyo mshindi wa tatu atacheza Tabata. Finali yenyewe itachezeka Tabata.
Tabata.
Naam.
Okay, mratibu, kwamba shughuli itakapokamilika, mmelenga itakuwa ni siku gani ya kuwagawia washindi zawadi na vitu vingine?
Hiyo ni mapema kidogo. Tutarudi tena hapo, lakini pia mratibu mwenzangu hapo anaweza akalizungumzia kwa nani, lakini tutarudi tena hapo, ila kwa sasa hivi ni kutumia fursa hii kuwakaribisha
Akalizungumzia hilo. Yeah. Mm. Mm. Okay.
wananchi na wakazi wote wa jimbo la Segerea katika hivi viwanja viwili kwa siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3, kuanzia saa 10 kutakuwa na shamra shamra nyingi.
Mm. Mm. Ndio. Nyingi.
Kuanzia saa 8 saa 9 pale hivyo viwanja vyote viwili ambavyo amevitaja mratibu mwenzangu hapo vitakuwa na shamra shamra nyingi sana.
Mm.
Lakini tutakuwa na wageni wengi, wadau wengi wa michezo watakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha waje waone vipaji, waone vipaji vilivyopo ndani ya jimbo la Segerea. Leo tunawakaribisha sana.
Okay.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea amejitoa sana katika haya mashindano, na lengo haswa ni kwenda kuwafikia vijana katika vipaji vyao.
Mm. Mm.
Toka hatua hii ya kwanza kabisa timu 64 za mwanzo zote zilipewa jezi. Nadhani siku ile tulikuwepo pale Top TV walikuwepo, wamepewa jezi timu 64 zote.
Yeah, yes. Top TV walikuwepo, yes.
Unaona, ni unaweza tukasema kwa Tanzania nzima labda pengine ni mbunge pekee ambaye ameweza kujitoa kwa kiasi hicho kwa wananchi wake, akiamini kabisa hivi vipaji, na hasa kwa jimbo la Segerea, jimbo ambalo lina vijana wengi, lina yani wale wadau wa michezo wengi wapo pale.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia hatua ya 16 bora pia zimetolewa tena jezi kwa timu zote zilizofanikiwa kuingia hatua ya 16 bora.
Eh bwana. Akumbe zitolewa tena?
Unaona, tumetoa jezi zote kwa hatua ya 16 bora.
Okay. Eh.
Lakini haitoshi, hizi timu zilizoingia nusu finali, baada ya nusu finali kuchezwa, kwa sababu zitaenda kucheza tena.
Aha. Mm.
Yani hao wote bado mechi mbili mbili.
Mm.
Kwa hiyo baada ya mechi ya nusu finali timu zote hizi nne zinapewa jezi tena mpya.
Mpya zingine za kucheza fainali sasa.
Zote tena mpya za kuchezea finali sasa.
Okay. Mimi nikajua zile zile tu za mwanzo.
Hawachezei tena zile za nyuma. Hapana, hapana. Haya mashindano mheshimiwa mbunge ameamua ashuke chini kwenda kuwaona kule vijana.
Ya kweli amedhamiria kufanya hivyo.
Ni kweli.
Okay, sawa. Tunaelekea mwishoni. Lile swali nimeambiwa ni mapema mno. Kwa hiyo nafikiri utalitolea eh.
Tunaanza kulitolea maelezo. Kama tulivyosema hata ligi kuu kama ni tulikuwa bado hatujaanza maongezi rasmi, tulikwambia sisi tumeanza mashindano baada ya kuwa ligi kuu hata NBC imeshaanza, lakini tutamaliza kabla wao hawajamaliza, maana tunatarajia wamalize mwezi wa 5, sisi tutakuwa tumeshacheza finali.
Mm. Mm. Ndio. Hawajamaliza. Okay.
Hapa katikati timu zinahitaji pia nafasi ya kufanya maandalizi na hivi.
Mm. Mm.
Sisi tunatarajia tucheze finali yetu baada ya mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Tarehe rasmi tutakuja kuitangaza kwamba itakuwa lini, lakini itakuwa iwe baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hapa katikati tunaingia kwenye mfungo, mpaka sasa hivi tuko kwenye mfungo wa Kwaresma, lakini tunajua kwamba lazima tucheze hii nusu finali Jumapili, tupishe watu sasa wafanye maandalizi ya kumrudia Mwenyezi Mungu, ya kufanya toba na mambo mengine kama hayo.
Okay. Wa Ramadhani. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya mwezi wa Ramadhani ambao unaanza tarehe 23 mwezi huu wa 3, ukikamilika tu wiki inayofuata nafikiri tutacheza finali.
Mm. Okay. Hivi mratibu, na vipaji umevionaje kwa timu zote hizi 64? Zungumza tu.
Yaani ni kwamba malengo yetu kwanza, pamoja na mambo mengine, yalikuwa ni kuwafanya vijana wetu waonekane.
Mm. Yeah.
Kwa tu vingi hatua ya 16 bora tuliongea na watu wa kufanya scouting ya wachezaji.
Mm. Mm.
Tukasema waje wafanye scouting, waangalie vijana. Kwa hiyo wakawa wanakuja watu uwanjani pale kuangalia vijana. Na Mheshimiwa Mbunge ameenda mbali zaidi kwamba wale vijana watakuwa wamechaguliwa kwenye, watakuwa wameonekana kwamba hawa sasa ni bora zaidi kwenye mchezo.
Mm. Mm.
Wote ni bora tunavyoona, vipaji vinaonekana, kabubu
Yeah. Ila lazima wachaguliwe.
linasakatwa. Lakini sasa watakaochaguliwa zile ada za kwenda kufanya hiyo majaribio, Mheshimiwa Mbunge atawalipia kwa sababu ndo vijana wetu.
Mm. Mm.
Atalipa ada zote kwamba waende wakajaribia huko, atakayeonekana Mwenyezi Mungu amemjalia
Yeah. Okay.
ataenda kufanya kutumikia kwa ajili yake ya mchezo ya mpira wa miguu.
Okay. Sawa, tunaelekea ukingoni. La mwisho ambalo unaweza ukamuhasa mtazamaji au ukalieleza wewe ambalo unaona kwamba ushirikiane na mtazamaji kuamini katika haya mashindano ya BONNAH SEGEREA Cup. Zungumza na mtazamaji.
Sasa utamu wa mashindano Na ni nini mbunge alikusudia kinaenda kuonekana kuanzia Jumapili tarehe 5 mwezi wa 3.
Mhm. Okay. Kwa asikose sasa.
Yaani shamra shamra zote, yani ile taswira ya fainali itakavyokuwa itaonekana Jumamosi.
Tarehe 5.
Kwa hiyo Jumapili tarehe 5. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kama alivyoongea mwenzangu kuwaalika wote Wanasegerea na viunga vyake, wananchi wa majimbo mengine Ilala, Ukonga, Temeke na mengine ya mkoa wa Dar es Salaam, hata huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, waje wajifunze, waone ni vipi Mheshimiwa mbunge Bonnah Kamoli anafanya kwenye jimbo lake.
Okay. Okay.
Waje, sisi tutawafundisha.
Okay.
Tuko tayari kuwapa mafunzo, waje waone tunafanya nini.
Okay.
Jumapili itakuwa ni siku ya aina yake, kutakuwa na shamra shamra za aina yake. Yaani ni nusu finali itakayoonyesha kwamba ni nusu finali kuzidi hata hizi mashindano mengine. Kwa hiyo tunawaalika waje wajionee, yatakuwa aina yake.
Mengine ya ni aina yake. Okay, sawa. Nikupe nafasi ya mwisho mratibu.
Kiukweli kabisa napenda kwa kuwakaribisha kama alivyosema mratibu mwenzangu, kuwakaribisha wananchi wote wa jimbo la Segerea na hususan wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Haya mashindano yana ukubwa, ukitaka kuona ukubwa wake tarehe 5 mwezi wa 3 njoo katika hivyo viwanja viwili. Kiwanja kama upo karibu na kiwanja cha Yombo, njoo katika kiwanja cha Yombo pale kata ya Kiwalani. Kama upo katika karibu na kiwanja cha Tabata, njoo katika kiwanja cha Tabata.
Kuna mmoja anatamani kushuhudia zote mechi mbili.
Na kama unatamani kushuhudia zote mechi mbili, njoo hapa nusu saa nani kipindi cha kwanza, njoo malizie kipindi cha pili.
Muda sasa hapo.
I say kwa sababu hatutaki kubeti hapo, hapo inabidi mkeka uchanike vizuri. Yaani anayeshinda huko na atakayeshinda huko anakutana finali, afu watu haujui kuwa na yani zinachezwa kwa wakati mmoja.
Ah.
Yani zinachezwa kwa wakati mmoja, wa huko anakutana finali.
Mshindi wa huku na huku wakutana fainali.
Unaona?
Atakayeshindwa huku na huku wanakutana na mshindi wa tatu.
Wanakutana mshindi wa tatu, unaona? Kwa hiyo ni siku hiyo waje tuone kwamba kiukweli kabisa jimbo la Segerea lina vipaji vingi, lina vipaji vingi sana.
Yeah.
Karibuni sana wananchi, tuje tuone vipaji vyetu, tuje tuone vijana wanavyojituma wakiwa uwanjani, na muje muone zile shamra shamra, muone rasha rasha zile za fainali zitakavyokuwa, maana fainali ina mambo mengi sana. Yaani fainali ile ni sikukuu ya kimichezo ndani ya jimbo la Segerea.
Okay.
Yaani fainali ni sikukuu ya kimichezo ndani ya jimbo la Segerea, itaanzia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni. Zote nusu fainali zote mbili.
Fainali yenyewe ndio itakuwa hivyo.
Fainali yenyewe.
Kwa hiyo shamra shamra zake joto lake lipo tarehe 5.
Okay. Sawa.
Karibuni sana wananchi.
Naam, mtazamaji, ni kushukuru sana kwa muda wote ambapo nilikuwa nazungumza na waratibu wa mashindano haya ya BONNAH SEGEREA Cup. Umeyafahamu tu kwa hayo machache, lakini kuelekea fainali yenyewe basi wamesema kwamba itakuwa ni shamla shamla kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo na washindi nafikiri ya kwamba watakuwa wameshazipata zile zawadi zao. Ni ukweli wamelitolea jasho sana. Aliyeshinda mpaka akaibuka mshindi, basi kumbuka amepambana sana na amepita viunzi vingi mno. Kwa hiyo wamefikia katika hatua nzuri ya nusu fainali. Kwa hiyo ni wewe tu sasa ni kuchukua jukumu hili basi katika kiwanja cha Tabata pale, lakini kiwanja kingine ni cha Yombo. Kwa hiyo unaweza ukafika maeneo hayo ili kuweza kuitazama hii kabumbu nzuri kabisa ambayo imeandaliwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Bonnah Kamoli. Sasa nafasi hiyo na umefahamu mengi sana kutoka kwao. Mimi nikushukuru sana kwa muda wote na nitarejea baada ya muda mfupi kuweza kukujuza katika zile dondoo magazetini ambapo nitakuwa naye sasa na mwenzangu pia Freedom Dickson Leoko.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.